Ifuatayo ni taarifa maalum kutoka Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii. Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii ni taasisi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyo chini ya Afisi ya Rais, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Makao makuu ya ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio yapo Migombani, Unguja, na ofisi kuu kwa upande wa Unguja ipo Mazizini na Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Aidha, wakala ina ofisi 11 za usajili katika wilaya zote za Zanzibar. Afisi ya Wakala wa Usajili imeanzishwa rasmi chini ya sheria namba 3 ya mwaka 2018 na kupewa mamlaka ya kisheria kusajili matukio ya kijamii ambayo ni vizazi, vifo, ndoa, talaka na kadi za utambulisho. Ndugu waandishi, ndugu wananchi, afisi ya wakala imepewa mamlaka ya kusajili matukio ya kijamii yanayotokea Zanzibar tu. Zipo aina mbili za usajili wa matukio ya kijamii, nazo ni usajili wa ndani ya wakati, yaani timely registration, na usajili wa nje ya wakati au uliochelewa kusajiliwa, yani late registration. Matukio yote ya kijamii ili yasajiliwe kwa wakati ni lazima yatolewe taarifa na kusajiliwa ndani ya wakati maalum. Kwa mfano, kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 2018 ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii na kanuni za usajili wa matukio ya kijamii za mwaka 2020, yani the Civil Status Registration Regulations of 2020, tukio la kizazi hai linapaswa kusajiliwa ndani ya siku 42 baada ya kutokea. Tukio la kifo linapaswa kusajiliwa ndani ya siku 7 baada ya kutokea. Matukio ya ndoa na talaka yanapaswa kusajiliwa ndani ya siku 30 baada ya kutokea, na usajili wa kadi ya utambulisho wa Mzanzibari mkazi ni kuanzia miaka 18 hadi miaka 24 na miezi 11. Ndugu waandishi, ndugu wananchi, aina ya pili ya usajili wa matukio ya kijamii ni usajili wa nje ya wakati, yani late registration. Utaratibu huu hutumika kusajili matukio ya kijamii yaliyoshindwa kusajiliwa ndani ya muda uliowekwa kisheria kama tulivyotaja hapo juu. Ndugu waandishi, ndugu wananchi, hapa naomba nitoe wito kwa wananchi wenzangu kufanya jitihada za makusudi kusajili matukio ya kijamii kwa wakati, yani ndani ya muda uliowekwa kisheria, kwani utaratibu huu wa nje ya wakati una gharama kubwa na unapitia katika hatua nyingi za kisheria na kiuchunguzi ili kubaini na kujiridhisha kuwa matukio hayo ni kweli yametokea Zanzibar na taarifa zake ni sahihi na halisi. Hali hii wakati mwingine hupelekea maombi ya usajili wa matukio ya kijamii wa aina hii kuchelewa kupata majibu yake. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, katika kufanya usajili wa nje ya wakati, ofisi inakabiliana na changamoto mbalimbali. Baadhi ya changamoto hizo, ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii inakabiliwa na changamoto kubwa ya kupokea idadi kubwa ya maombi ya usajili wa kizazi hai cha nje ya wakati au kwa jina jingine kizazi hai kilichochelewa kusajiliwa, licha ya kufanikiwa kwa kiwango kikubwa ya kusajili kizazi hai cha ndani ya wakati, yani timely registration. Hali hiyo imetokana na mwamko wa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa usajili wa matukio ya kijamii hasa kizazi hai. Hadi sasa ofisi ina zaidi ya maombi 5640. Kati ya hayo maombi 982 yaliyofanyiwa uchunguzi, maombi 300 yamebainika kuwa na taarifa za uongo na kukataliwa. Kutokana na hivyo, ofisi imeamua Kuwa itachukua hatua za kisheria ikiwemo kuwafungulia mashtaka wale wote waliobainika kutoa taarifa za udanganyifu na kula viapo vya uongo. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, kwa mujibu wa kanuni za usajili wa matukio ya kijamii za mwaka 2020, ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii imefanya mabadiliko ya ada katika baadhi ya huduma zake. Ada zifuatazo ndizo zitakazoendelea kutumika katika utoaji wa huduma za usajili kuanzia mwaka wa fedha 2021 21 22. Kwa mfano, huduma ya cheti cha kuzaliwa cha usajili wa ndani ya wakati na kuombwa ndani ya miezi mitatu, ada yake itakuwa shilingi 2500. Cheti cha kuzaliwa cha usajili wa ndani ya wakati na kuombwa baada ya miezi mitatu, ada yake itakuwa shilingi 7000. Cheti cha kifo cha usajili wa ndani ya wakati na kuombwa ndani ya miezi mitatu, ada yake itakuwa shilingi 1500. Cheti cha kifo cha usajili wa ndani ya wakati na kuombwa ndani ya miezi mitatu, ada yake itakuwa shilingi 3500. Fomu ya maombi ya cheti cha kuzaliwa cha nje ya wakati, yani late registration of birth application, itakuwa ada yake shilingi 3000. Cheti cha kuzaliwa cha nje ya wakati kuanzia siku 43 mpaka mwaka mmoja na miezi 11, ada yake itakuwa shilingi 22,000. Cheti cha kuzaliwa cha nje ya wakati kuanzia miaka miwili hadi mitano na miezi 11, ada yake itakuwa shilingi 32,000. Cheti cha kuzaliwa cha nje ya wakati kuanzia miaka 6 na kuendelea, ada yake itakuwa shilingi 42,000. Cheti cha kifo cha nje ya wakati kuanzia siku 7 hadi mwaka mmoja, ada yake itakuwa shilingi 11,000. Cheti cha kifo cha nje ya wakati kuanzia mwaka mmoja hadi miaka miwili, ada yake itakuwa shilingi 20,000. Cheti cha kifo cha nje ya wakati kuanzia miaka miwili na kuendelea, ada yake itakuwa shilingi 50,000. Cheti cha kuzaliwa au cheti cha kifo kilichopotea au kuharibika, ada yake itakuwa shilingi 4,000. Huduma ya utafutaji kumbukumbu, yani search, ada yake itakuwa shilingi 2,000. Huduma ya kuthibitisha cheti, yani authentication of certificate, ada yake itakuwa shilingi 7,000. Cheti cha ndoa ada yake shilingi 20,000. Cheti cha talaka ada yake shilingi 20,000. Buku la ndoa ada yake shilingi 125,000. Buku la talaka ada yake shilingi 125,000. Cheti cha ndoa au talaka kilichopotea au kuharibika ada yake itakuwa shilingi 20,000. Cheti cha uthibitisho wa kutokuwa na ndoa, yani certificate of no impediment of marriage, ada yake itakuwa shilingi 20,000. Kurekebisha herufi yani character katika cheti cha kuzaliwa ada yake itakuwa shilingi 20,000. Kurekebisha herufi yani character katika cheti cha kifo ada yake itakuwa shilingi 20,000. Kubadili jina katika cheti cha kuzaliwa ada yake itakuwa shilingi 30,000. Kubadili jina katika cheti cha kifo ada yake itakuwa shilingi 30,000. Kubadili taarifa yani particulars katika cheti cha ndoa au talaka ada yake itakuwa shilingi 20,000. Kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi kwa muombaji asiyezidi miaka 25 hakilipiwi, kitatolewa bure. Kitambulisho cha Mzanzibari mkazi kwa muombaji zaidi ya miaka 25 ada yake shilingi 20,000. Kitambulisho cha Mzanzibari mkazi aliyepoteza kwa mara ya pili au kuharibika ada yake shilingi 30,000. Kubadilisha taarifa yani particulars katika kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, yani kubadilisha jina au shehia na taarifa nyinginezo, ada yake shilingi 20,000. Kitambulisho cha kazi kwa taasisi za serikali ada yake shilingi 5,000. Kitambulisho cha kazi kwa mashirika ya umma na taasisi binafsi Ada yake shilingi 10,000. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, Afisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar inaendelea kufanya utafiti wa kufahamu sababu zipi hasa zinapelekea kuongezeka kwa idadi kubwa ya maombi ya usajili wa kizazi hai cha nje ya wakati au kilichochelewa kusajiliwa, licha ya takwimu za usajili wa ndani wa wakati kuonesha kuwa unafanyika kwa kiwango kikubwa. Aidha, baada ya kufahamu kwa kina chanzo cha aina hiyo ya usajili, ofisi hii itachukua hatua bora zaidi za kupata ufumbuzi wa kudumu kuhusu jambo hilo. Ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar inaendelea na utafiti wa kufahamu sababu zipi hasa zinapelekea kuongezeka kwa idadi kubwa ya maombi ya usajili wa kizazi hai cha nje ya wakati au kilichochelewa kusajiliwa, licha ya takwimu za usajili wa ndani ya wakati, yani timely registration, kuonesha kuwa unafanyika kwa kiwango kikubwa. Baada ya kufahamu kwa kina chanzo cha aina hiyo ya usajili, ofisi hii itachukua hatua bora zaidi za kupata ufumbuzi wa kudumu kuhusu swala hilo. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, aidha ofisi ya wakala inapenda kuwashauri na kuwasisitiza wananchi wote ambao ni wakazi wa Zanzibar kuendelea kusajili matukio ya kijamii kwa wakati na baadaye kufika katika ofisi zilizopo katika kila wilaya ili waweze kupata vyeti husika na vinavyotokana na usajili huo. Pia inasisitizwa kuwa usajili huo ni wa matukio ya kijamii yaliyotokea ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar tu. Taarifa hii imetolewa na ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii.